Jambo wapendwa, natumai mko salama zaidi. Muumba wetu amezidi kuwalinda. Katika sehemu ya tatu na kukaribisha tena. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika Yahweh Salvation Media ama YSM TV. Kwa majina ni Joseph Njenga kwa wale ambao ni wananitazama kwa mara ya kwanza. Ningependa tukaendelee katika sehemu ya tatu ya kutazama hali ya siku za mwisho kutangazwa. Ningependa tuende katika kitabu cha Luka 21 mstari wa 34 na 35. Mwokozi wetu aliweza kusema vipi kuhusu hizi siku za mwisho? Luka 21 mstari wa 34 na 35 likasema kwamba basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Hivyo ni vyema Mwokozi wetu anatueleza tujiandae, tusiweze kupatikana kwamba hatujajiandaa kwa sababu ya kufuata mafundisho ya wanadamu, kwa sababu ya kufuata hali ya upotevu ya kupotosha maandiko ya Muumba wetu. Na hivyo Mwokozi wetu anatuhimiza tujiangalie nafsi yetu, tuchunguze neno ambalo tulipokea, kwa sababu katika hali ya kukariri neno la Muumba wetu, katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:14 tuliona kwamba neno likitueleza kwamba tukazidi kuwa watu wenye udhibitifu kwa sababu ya neno ambalo tulihakikishiwa. Kwa hivyo hili neno la kweli ambalo tumehakikishiwa na maandiko, ambalo ukilishika dhamiri yako haikuhukumu kwa sababu ni neno la kweli. Wapendwa, angalia dhamiri yako. Kama kuna jambo ambalo linakufanya uwe ni mtu bado uko Babeli, ukaweze kuiondoa ili Mwokozi asije akakupata. Hebu tuone Mtume Paulo alizidi kuendelea kusema vipi katika kitabu cha Waibrania 10 kuhusiana na siku hizi za mwisho ambapo kukuja kwa Mwokozi wetu kumekaribia sana. Waibrania 10 nitasoma kuanzia mstari wake wa 23. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa imekaribia. Kwa hivyo wapendwa, tunaeleza kwamba tuzidi kukusanyika, tuzidi kuwa pamoja katika kuungana na wenzetu katika kutafakari neno la Muumba wetu, tukihimizana maneno haya kwa upendo. Usimuone mwingine mwenzako umchukie kwa sababu ya kufuata maneno yake ya uongo, lakini ukamrejesha kwa upendo, kwa sababu kule yule mtu anaonyeshwa upendo. Biashara lazima uchunge customer, lazima wewe naye umuoneshe jinsi Muumba wetu anampenda kwa upendo ulio mkuu sana, hadi wa kutoa mwana wake wa pekee ili wewe ukaweze kuonekana. Sana sana katika kuenda kuwapatia Injili, usiende kuwaonyesha kwamba yule mtu ni mbaya, kwa sababu hawatakubali kwamba ni mbaya. Usiende kumwambia yule nabii wenyu alionekana na nyoka ama kitu kama hiyo, kwa sababu watu wengine Huwa tunachokoza, lakini si vyema. Tuhimizane kwa upendo ili wale watu wakapate kuokolewa. Ni lazima tukawaendee kwa upole, kuwaonyesha ndio kuhusiana na manabii, nabii anapimwa hivi kama ni wa kweli ama ni wa uongo. Na kama huyu mtu atafunguka macho, Muumba wetu amfungue macho, ataweza kugeuka na kuweza kuachana na kuendelea kudanganywa. Mimi nakumbuka wakati niliweza kuhubiriwa, niliweza tu kusikiliza maandiko. Neno la Yahweh linatoka Yerusalemu katika kitabu cha Isaya 2:2, Mika 4:2. Nikaenda nikasoma, nikatafakari na nikajua ni hivyo. Lakini wakati nilikuwa kule kwa upotevuni, ukiniambia jinsi yule ambaye ananihubiria ni mbaya, singeweza kuamini. Tungebishana sana, haingeleta faida yoyote. Kwa hivyo ni lazima tuhimizane kwa upendo ili watu wakatoke katika utumwa wa kufuata mafundisho ya wanadamu. Wapendwa, hebu tuende katika kitabu kingine, katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12 hadi 17, tuone jinsi maneno yanavyoendelea. Ufunuo 6:12 hadi 17. Muumba wetu anasema hivi kupitia mtumishi wake Yohana katika kisiwa cha Patmo. Nami nikaona alipoifungua muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Kwa hivyo tunaona wale ambao ni wenye dhambi, wakati Mwokozi wetu atarejea, tunaona kwamba itabidi wamekimbilia milima iwafiche. Wale ambao mioyo yao ilikuwa ikiwachoma wakiendelea kudanganya, kwa sababu wanajua hakika tunadanganya, lakini kwa sababu ni biashara na ndio inatulisha, wacha tu tuendelee naye, wacha tu tuendelee kudanganya hawa wajinga. Ni nani aliwaambia wasisome maandiko? Shauri yao. Hivyo tunaona hapa watakimbia milima iwafunike, kwa sababu kukuja kwa Mwokozi wetu kila jicho litamuona. Wale watakatifu walio lala wafufuliwe wakamlaki, walio salia hai wakaweze kuhuishwa huu mwili, wakapata mwili ambao utaweza kupaa kumlaki. Baada ya kumlaki, Isaya 35 mstari wa 10, wakarejea hadi Zayuni ili wakaweze kutawala naye katika mfalme wa miaka 1000. Kwa hivyo tunaona pale kwamba siku hizi ndizo za mwisho, kama jinsi tumeona kuna wakati jua inakuwa na giza na mwezi inakuwa na kama damu, na mambo hayo tumeshuhudia na tunafahamu kwamba ni siku za mwisho na Mwokozi wetu yu karibu kuja. Hii ni sehemu ya mwisho kuweza kutazama hali ya siku za mwisho kutangazwa, na ningependa kutamatishia mahali hapo. Ikiwa mtu anayo swali, tafadhali usiogope kuuliza. Petro wa kwanza 3:15 tunaelezwa tukawajibu kwa upole na kwa unyenyekevu. Asante sana, Yahweh.